Swala kuangalia afya, ndugu zangu, watu wengi hatuna mwamko nalo. Jana nilikuwa kwenye mazoezi na Profesa Janabi. Profesa Janabi anasema pale hospitali ya Muhimbili kila siku wanaofanyiwa inaitwa dialysis, usafishaji wa figo, kila siku ni watu 100 mpaka 150 kwa siku. Sikutaka kuuliza maiti huwa ni ngapi pale Muhimbili kwa siku, lakini kwa kuwa alinitajia ile inabaki kuwa siri yangu. Hoja ya msingi ni nini? Ni kwamba kuna baadhi ya maradhi au magonjwa kama ambavyo wamesema yale ambayo si ya kuambukizwa, kwa mfano magonjwa ya pressure na vitu vingine, huwa pia yanapelekea kusababisha magonjwa kama figo. Sasa hapo mlipokaa, kila mmoja muangalie mwenzie, alafu amwambie una uzito wa kilo ngapi. Msimwangalie Fela, sijasema muangalie Fela. Mimi nimesema muangalie mwenzako. Kwani wewe Fela ndio mwenzako hapo? Nimesema kila mmoja ajiangalie. Mambo haya ndugu zangu wananchi, lazima tukubaliane kufuata ushauri wa madaktari wetu. Magonjwa kama ya figo kwa pale Muhimbili peke yake, kufanyiwa ile dialysis kwa muda wa masaa yale machache inakwenda kama 180,000 mpaka karibu 200,000. Na wanasema unaweza ukafanyiwa mara tatu kwa wiki au hata kila siku kwa wiki. Na hiyo ni baada ya Rais Samia kutoa na kupunguza gharama kutoka kwenye karibu 350,000 kwa siku mpaka karibu 180,000. Sasa kila mmoja jiulize kwamba kama madaktari hawa wamekwisha kuambia kwamba hebu jitahidi kuyazuia magonjwa yanayozuilika, halafu wewe hujayazuia, kitakachotokea ni kusababisha umaskini wa kudumu ndani ya nyumba yenu. Uongo kweli jamani? Hebu piga mahesabu kwa simu yako. Fanya 180,000 mara tatu, alafu fanya mara nne. Pesa itakayokuja ndio inakuwa ni gharama za dialysis yako, na hiyo ni kufanyiwa tu ule usafi pale. Sasa ieleweki madawa zingine ambazo utaandikiwa, na ujue kwamba utakapokuwa kwenye hali hiyo unatoka ukiwa hoi na hutaweza hata kidogo tena kwenda kufanya kazi yoyote kwa siku hiyo. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, pia shughuli za uzalishaji zinapungua kama wewe ndio kioo au kama wewe ndio nguzo katika familia kwenye masuala ya uzalishaji. Mmeelewa ndugu zangu wananchi? Lakini jambo la pili, juzi pia nilikuwa na matembezi ya watu wa bima, inaitwa Bima Walk. Nikagundua Watanzania wengi bado hatuna bima. Bima za nyumba, bima za afya za maisha, bima za kila kitu hatuna. Lakini ukiangalia maisha kawaida ya Mtanzania, yule anayependa kunywa pombe, kwa siku moja akinywa pombe moja ya shilingi 2000 bia, kwa mwezi atakuwa ametumia shilingi 60,000. Kwa mwaka atakuwa ametumia chini ya 720,000. Maana yake unakuwa uwezo wa kumiliki bima ambayo itakusaidia wewe kwenda kupata matibabu. Lakini kwa kuwa imefika wakati tunaiona pombe kwamba ndio jambo zuri na afya yako hauijali, ni labda hapa tena nitumie platform hii muhimu kuwaambia ndugu zangu, hebu twendeni tukajue umuhimu wa kuwa na bima, hasa bima ya afya ambazo zitatusaidia kupata matibabu ya msingi pale tunapougua. Na nyie kumbukeni kwamba mabadiliko ya afya kwa mwili wa mwanadamu wakati fulani sio swala lenye taarifa. Inaweza ikaja kwako ukiwa huna taarifa. Kwa hiyo ukatumia matibabu kwa gharama kubwa. Kwa hiyo nitumie nafasi pia kuwaasa kwamba ni muhimu sana tuende tukakate bima za afya, lakini zaidi pamoja na bima zingine, lakini kwa leo tusisitize zaidi kuhusiana na bima za afya. Lakini hata kwa yule asiyekunywa bia, anayekunywa soda, kwa siku moja ukinywa soda shilingi 1000 kila siku kwa muda wa siku 30 utakunywa soda za shilingi 30,000. Kwa mwaka mmoja utakunywa si chini ya soda za 360,000.
Tayari ni kwamba Mtanzania wa kawaida huyu anaweza pia kumiliki bima ya afya. Lakini kwa kuwa unaitukuza zaidi soda bila kujua pengine madhara yanayoweza kusababishwa nayo, wewe unaona bora kuibugia soda ili mwisho wa siku uje unywe dawa kama chakula na sio chakula kama dawa. Ukishaanza kuona unaingia kwenye ratiba ya kila mara unatembea na kifurushi cha dawa, ujue sasa afya hiyo tulishakwambia, lakini kwa bahati mbaya uliweka kando masikio na hali hiyo ikakukuta. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu kwamba tuijali afya yetu kwa sababu ndio msingi wa haya yote. Lakini hata asiyekubali kunywa soda, yule anayekula chapati, chapati ya kila moja ya 500, akila mbili za shilingi 1000, bado kwa mwaka anaweza kula chapati za karibu 360,000. Na nyinyi nikiwaangalia hapa wote mnakula chapati. Kwa hiyo usiangalie gharama ya bima kwa ukubwa wake wa gharama jumuishi, gharama za jumla. Angalia kwamba ile gharama tukiigawa kwa siku moja ni sawa na kuchangia shilingi ngapi ngapi kwenye huduma zako za afya. Mliona siku moja ndege imezama pale kwenye maji, mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Mliona? Mliona, si ndio? Kwenye ile ndege kulikuwa kuna kina mama walifariki. Wakati tunamzika mama mmoja, nikawa nawaangalia watoto wake wa yule mama. Nikakuta katoto kamoja kana chat kwenye simu, kanachezea game, wakati mama yake ndio anaingizwa shimoni. Kengine kanamtania mwenzie. Nikajua kabisa kwamba watoto hawa hawajui kinachoendelea, lakini baada ya siku mbili tatu watajua kwamba mbona mama haonekani. Mmenielewa mpaka hapo? Sasa mama mmoja kwa bahati mbaya hakuwa na baba, hakuwa na mume wake. Kwa wale watoto kwa ujumla, kwa umri wao walimkosa baba, wakamkosa na mama. Lakini kwa sababu mahali walipokuwa wanafanyia kazi, yule bosi wao alikata bima ya maisha. Hivi ninavyozungumza wamekuja kulipwa si chini ya bilioni 1 na karibu na milioni 300 kwa wale ambao walifariki pale, wachache wale. Sasa hoja yangu ya msingi ni nini? Sio kwamba tunakata bima ili tuje tupate mafao tukifa, ila ni kwamba angalau kwa kizazi kitakachosalia kitokea kwa ghafla kinaweza kikaendelea. Sijui mnanielewa ndugu zangu ni wazazi. Kwa hiyo nayaongea haya kwa lugha nyepesi ili uweze kuelewa yanamaanisha kitu gani. Mganga mkuu wetu wa mkoa hapa amesema kwamba unaweza ukakuta hapo unatembea, baadaye unadondoka, unafariki. Kama mliona kwenye taarifa habari jana au juzi, kuna mama moja au baba mmoja alimpeleka mwanae kwa mganga wa kienyeji. Kwa nyie mnaotukuza huko pia, yule mganga akaanza kumfukiza yule mtoto, kwa bahati mbaya akamuunguza kwa mvuke. Hivi ninavyoongea jana mtoto yule amefariki. Lakini jambo jingine la msingi ni kwamba hata kama nataka kwenda kwa mganga kwenda kupata dawa, hebu nenda kwenye vipimo hivi vya kisayansi. Kwanza vinakujulisha una tatizo gani. Halafu baada ya hapo, ili ukienda hata kwa mganga yoyote unamwambia kwanza na tatizo hili, ili hata kama kuna dawa mbadala, dawa za kienyeji tunakunywa, lakini tunaepuka zaidi yale madudu mengine ambayo ni chonganishi. Mmenielewa mpaka hapo jamani? Mwisho wa siku inafika unapoteza mtoto na unapotea mwenyewe kwa sababu umeacha vitu vya kisayansi, umerukia mahali ambapo sio pa kisayansi. Leo hii tumeleta vitu vya kisayansi hapa. Nenda kapime. Kuna watu walikuwa wananiuliza hapa, mkuu wa mkoa, tunapima nini? Nikasema nenda wewe mwenyewe utajua huko huko cha kupima. Lakini hapa ninavyo hapa vitu ambavyo tunapima. Na wanaume ndio waoga wakubwa. Watakapoambiwa na wake zao twende tukapime, hata ukimwi hawataki. Lakini huku utasikia mkuu wa mkoa, sisi ni watu ambao tunatii sana ndoa zetu. Cha kwanza hapa kuzunguka hapa pote kutakuwa na huduma za uchunguzi wa saratani za aina mbalimbali. Leo hii ndugu zangu, ukienda pale Ocean Road, Mheshimiwa Rais Samia amefunga mtambo ambao unatibu kansa.
Ile mashine iliyofungwa pale ni ya mabilioni na zinapatikana 4 tu katika nchi zote za Afrika. Kansa. Kwa nini kansa? Magonjwa ya kansa pia imeonekana kwenye trend yanaongezeka kama yalivyo magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza. Leo hii ndugu zangu, zamani nyinyi wazee ni mashahidi, wazee wangu mlioko hapa, mlikuwa mna uwezo wa kutembea kutoka hapa Mbagala mpaka kule Posta, uongo kweli? Lakini leo nani anatembea tena? Kwa nini? Kwa sababu kutembea kumekuwa kama sio rafiki kwa sasa, kwa sababu ya magari mengi, joto limekuwa kubwa kwa sababu miti yote tumekata. Lakini zamani wazee wetu walitembea. Kwa hiyo sasa hivi mwenye gari na asiye na gari tunatoka ngoma draw wote, kwa sababu mwenye gari utapanda gari lako, asiye na gari utakodi bodaboda. Kwa hiyo wote hamjatembea kwa mguu. Lakini vile vile tutapima uchunguzi wa magonjwa ya macho, wale ambao mna magonjwa ya macho. Na wakati fulani mnaweza mkaona wazee amekaa mahali, ukimwangalia unaona kama macho yake yanatoka tu machozi. Ukimuuliza mzee, vipi unaona? Anasema naona. Sio, unamwambia kwa nini tena machozi yanatoka? Wakati fulani kuna mzee mmoja aliniambia, mjukuu wangu usione hivi, hapa mimi nimeshazeeka. Kwa hiyo kuna wakati fulani kikipita kitu kizuri hapa mbele na kiangalia naishia kutoa machozi, uwezo mwingine wa kufanya chochote sina. Nikamwambia mzee, wewe umeona nini? Kwa hiyo sio wote dokta, mganga mkuu wa mkoa, kila wanaotoa machozi kwamba macho. Wakati fulani wanaona vitu mashallah, alafu haelewi wanafanya. Jambo jingine ni uchunguzi wa magonjwa ya afya ya kinywa na meno, mtapima hapa. Jambo jingine ni uchunguzi wa magonjwa ya ngozi, itafanyika hapa huduma. Jambo jingine ni uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Na hapa ndugu zangu niwaombe, kama kuna madaktari hapa wa moyo msisite, tupime. Siku hizi kuna tatizo kubwa sana la ongezeko, wanasema, ametumia lugha moja mganga mkuu, ongezeko la mafuta yaliyozidi kwenye mwili, ambao mwisho wa siku anasababisha mambo ambayo sio mazuri. Tukapime. Kuna jambo jingine, uchunguzi wa shinikizo la damu, tupime pale. Uchunguzi wa magonjwa ya mfumo wa mkojo na tezi dume, tukapime pale. Magonjwa ya kina mama na watoto, tukapime pia. Ugonjwa wa kisukari utatolewa hapa vipimo vyake. Uchangiaji wa damu kwa hiari, damu safi. Chanjo dhidi ya ugonjwa wa uviko 19 na chanjo kwa watoto chini ya umri wa miaka 5. Jambo jingine ni magonjwa mengine mengi ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza. Huduma hizi zote zinatolewa hapa. Kwa hiyo niwaombe sana pia kwamba tufanye hii kazi kwa pamoja kama alivyosema mganga mkuu. Walengwa wanaotarajiwa kufikiwa katika mkoa mzima si chini ya watu 20,000. Kwa hiyo mjitokeze kwa wingi ili angalau tuweze kujua na muweze pia kupata tiba hii muhimu.
Ukiangalia takwimu za Shirika la Afya Duniani kwa mwaka, zaidi ya vifo milioni 17.9 vinatokea kwa mwaka vinavyohusiana na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini saratani zaidi ya vifo milioni 9.3, ni watu wengi sana. Hii ni duniani kote. Lakini kuna magonjwa yale ya kudumu ya mifumo ya hewa ni zaidi ya milioni 4.1, kisukari zaidi ya milioni 2. Lakini pia tukiangalia taarifa zetu za STEP Survey, kuna utafiti Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulifanyika kushirikiana na wenzetu wa Shirika la Afya Duniani lakini na Taasisi ya Magonjwa ya Binadamu NIMR, inaonyesha kabisa kwamba tuna vile viashiria au vihatarishi ambavyo vinapelekea magonjwa kuambukiza. Hali si mzuri, lakini vinarekebishika bahati nzuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na leo hii pamoja na kutoa huduma pia tunatoa elimu namna ya kuepukana na hivi viashiria ambavyo vinarekebishika. Kwa mfano katika ile tafiti kuna uvutaji wa tumbaku. Hii inachangia sana kwenye magonjwa yasiyokuambukiza. Karibu Watanzania wastani katika kila Watanzania 100, Watanzania 15 walikuwa wanavuta tumbaku. Lakini wanywaji wa pombe, sio waonjaji, wanywaji wa pombe zaidi ya Watanzania asilimia 29. Kwa katika kila watu 100 kwa wastani watu 29 wamekuwa wakinywa pombe kwa kiwango ambacho kimekithiri. Lakini pia Watu wenye uzito uliokithiri pamoja na unene uliokithiri ni zaidi ya asilimia 26. 26 ni zaidi ya robo. Kwa hiyo ni hatari sana kwenye magonjwa ya kuambukiza. Lakini kuna watu ambao cholesterol au rehemu imeongezeka kwenye damu zaidi ya robo pia. Katika ile tafiti ilionekana watu wenye ugonjwa wa kisukari ni zaidi ya asilimia 9.1 na shinikizo la juu la damu ni zaidi ya asilimia 25. Kwa hiyo tunaangalia viashiria vingi vya hatarishi vinazidi zaidi ya robo ya watu ambao walichukuliwa kwenye tafiti. Na hii ndio inatusukuma Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa nini tufanye shughuli hizi za upimaji wa afya bila malipo kwa kufuata wananchi kule waliko. Wananchi wengi asipougua mara nyingi sio rahisi kwenda katika vituo. Lakini haya magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza inaweza ukawa unaishi nayo yasionyeshe dalili yoyote. Inawezekana mwananchi wa Temeke unatembea lakini shinikizo la damu liko juu. Unatembea una shida ya kisukari, una magonjwa ya moyo. Kwa hiyo tusingependa tuwe na Watanzania ambao wanatembea ghafla anaanguka anapata vifo vya ghafla. Wakati Mama Samia ameweka utaratibu mzuri wa kuwafuata Watanzania kule aliko. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na uchunguzi, elimu za afya, hapa pia leo tunatoa na dawa. Tuna wadau wetu wa afya wanaohusiana na supply, uuzaji wa madawa, wametusaidia dawa za kutosha. Kwa hiyo kulingana na shida zako utakuwa unapewa dawa pia. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuna vipimo mpaka vya ultrasound. Tuna ultrasound mbili ziko pale.
Sasa hivi tunapozungumza tukisema Watanzania wanaumwa, naomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa utuelewe tu, wanaumwa kweli kweli. Na kama kuna tiketi ya haraka ya kupata umaskini ni kuugua sasa hivi. Familia zinataabika sana, hasa tunapozungumzia magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili limejikita pia kwenye kuhakikisha kwamba wananchi wanapatiwa sio tu huduma za afya inapokuja kwenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini wanapatiwa elimu kubwa kabisa ya afya kuhusiana na namna ya kujilinda na magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na hii sisi kama Afya Check tumekuwa tunaifanya kwa muda mrefu sana kwa kupitia vipindi vyetu ambavyo vinapitia Clouds, na tunaleta salamu pia kutoka Clouds. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila Mtanzania sio tu anajua namna ya kujilinda na kuilinda afya yake, lakini anachukua hatua pia angalau kufanya check up mara moja kwa mwaka. Na hili ndio lengo la msingi na tunaamini tutalifikia.